Ni sawa. Lakini sasa mimi nilikuwa nawaambia hivyo nikijua venye nimepanga. Sikutaka kuwa sikutaka kuwaeleza kilicho moyoni.
Oh.
Unajua wewe ukiwatobolea siri wanakuwa wabaya.
Oh. Okay, sasa nilikuwa nashangaa kwani watoto wako wanatoshana aje utakuwa unaenda uki nini?
Si wadogo, lakini after 2 years naenda naangalia kama after three, kama hivi sasa nikipiga 3 years hamna shida, naweza enda eh.
Wacha nisome question nyingine hapa hivi nani Zain. Huyu anasema eti hebu mniambie ni vizuri madamu wako akuletee chai bedroom hadi bedroom. Mimi nitakwambia nini wiki yenye nitakwambia hata utashangaa next time utaenda kujitafutia. Watu wa mji mamlaka niko na agent but sijui ofisi hadi nimefanya medical but sijui ofisi ni gani. Shida iko. Si watu wengine wanaoperate kutoka kwa nyumba. Mna mtu anakuja ambia ukuje unakutana stage. Hata hujui anaendanga wapi. Na hivyo ndio watu wamenyang'anywa passports zao. Na wakiniambia ni time nataka kuhome hata kama sijamaliza niwaambie. Oh, sasa huyo madam anakuletea, wacha nikwambie sio chai peke yake, watu huletewa chakula hadi kwa bedroom kwa sababu wanakula kula ndio wanasanya hiyo mabaki wanakuletea. Mi mtu aniletea chai kwa bedroom saa ingine anatemeanga mate ndio anakuletea. Usizoeane na ati mtu anakuleteanga ati sasa akikuletea mpaka kwa bedroom. Hapana. Hiyo nayo mimi nimekataa. Watu wanakuleteanga chakula kwa bedroom ni ile wakishakula wanasanyasanya wanakuletea. Juu kuna watu wengine hawakubali kukaa hapo penye wanakula. Lakini usiseme ati anakuletea chai mpaka bedroom. Hiyo ya kuletewa chai mpaka bedroom sijapenda mimi. Aki juu mimi nashangaa hadi time nimelala na kama kuniamsha ananipea chai but sikunywi. The better.